Aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti amekosoa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kwa kuchelewesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyoahidiwa wakati wa kampeni za uchaguzi uliopita. Helen Kiplagat anaarifu, huku Kivuti akiwanyooshea kidole cha lawama viongozi wa kaunti akiwashutumu kwa usimamizi mbaya wa fedha zilizogatuliwa.
Akizungumza katika kanisa la ACK All Saints Karitiri, eneo la Mbeere Kusini, aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti alielezea masikitiko yake kuhusu kile alichokitaja kama ucheleweshwaji wa mgao wa miradi ya maendeleo. Kivuti vilevile aliwataka viongozi wa eneo hilo waache kujigamba na kuwahadaa wananchi kwa madai ya kuwaletea fedha kutoka kwa serikali kuu.
And those development efforts which are being proposed by government, we would like to see them, not in theory, but practically. And when they are there, there will be no issue of kuvurutana, because everybody will say, okay, this has been promised, it has been delivered, and then we are all happy. Alafu tunaendelea mbele.
Katika mkutano huo huo, dekano wa kanisa la Anglikana Dr. Moses Masamba, ambaye pia ni askofu wa dayosisi ya Mbeere, alisisitiza haja ya heshima kati ya viongozi na wananchi. Alielezea kuwa wananchi wana haki ya kuwakosoa viongozi wao wasiowajibika ipasavyo, lakini hilo linapaswa kufanyika kwa njia ya amani.
Viongozi wa nchi yetu ya Kenya, hata beyond, tukaona ni vizuri tuwe tunaheshimiana, kuwaheshimu sana. Hii makelele tunapiga mingi, tunaona kama itasaidia, lakini inaweza haribu. Ile ya muhimu ni kuwaheshimu nao watuheshimu, na tuwe na nafasi kuwa tunaongelezana, tuwe na nafasi pia ya hao vile waliahidi kufanya kitu waendelee kufanya, wasiongeze maahadi mingi bila kumaliza ile ya kwanza.
Kwa upande wake, seneta wa sasa wa Embu Alexander Mundigi aliwataka wakazi kuwa na subira na serikali iliyoko madarakani, akielezea kuwa bado imesalia na miaka 2 kutimiza ahadi zake kwa wananchi.
Yangu ningesema walitupatia contract wa kipindi ya miaka 5 na sasa tumebakisha miaka 2.5. Ningeomba tu wale wanaopost na kusema ni kusema hapana hapana, kwa sababu tumesikia wengine kama siku ile alikuwa pale Embu, wengine hata ile vitu tuko naye, ile vitu amepatiwa wako wanaopost. Ningeomba hata katika Biblia wale tunajua vile tumeumbiliwa ni mambo ya kukumbali leaders. Ningeomba watu wawe na njia ya kuvumilia, na niko na hakika kwa hii kipindi ya miaka 2 imebakia, hii serikali ya county government na serikali ya national, niko na hakika hii miaka 2 imebakia, niko na hakika tutafanya makubwa na mazuri. Bora tu tuwe watu wa kunyenyekea, na pia wale watu walitupatia kura tuwe na njia ya kupatia heshima, lakini ningeomba sio kila wakati yote ni kupiga kelele ama kuoposi mambo yote.
Wakati ambapo sauti za kudai uwajibikaji zinazidi kupanda katika kaunti ya Embu, viongozi waliohudhuria walikubaliana kuhusu haja ya kushirikiana zaidi, kuwa na uwazi na kudumisha heshima ili kufanikisha maendeleo ya kweli na amani ya kudumu katika kaunti hiyo. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.